Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena baada ya kipindi hichi kilikuwa kikiendelea kabla ya Ramadhani cha darasa kila Jumapili. Kwa wale wafuatiliaji, kila Jumapili saa 2:30 insha Allahu Taala huwa tuna kipindi ambacho kwamba chapitia na kimeasisiwa na kubuniwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awajaze khairi, Mwenyezi Mungu awapambie mambo yao, Mwenyezi Mungu awatengezee dunia yao kama walivyokuwa wana hamu ya kuitengeza akhira yao. Wao ndio sababu ya kipindi kama hichi. Kadhalika wote wale tushirikiana nao kwa kusambaza, kwa kueneza, kwa kutangaza, kwa kupongeza, kwa kunasihi, kwa kurekebisha, kwa kukosoa, pia tuwapongeza. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi, Mwenyezi Mungu atufutie dhambi zetu, atutakabalie amali yetu, atupe radhi za wazee wetu na radhi za mtume wetu na radhi za Mola wetu. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioazimia safari ya hija Mwenyezi Mungu awapeleke salama salimini na watakabalie hija zao. Na sisi ambao kwamba tuna hamu ya kwenda, Mwenyezi Mungu atatuwafikia twende tukahiji tukamzuru na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ambao hawana wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, ambao hawana waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana na kustahamiliana na kuvumiliana na kuhatimishana. Na ambao hawana watoto Mwenyezi Mungu atawapa watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, atupe fi dunia hasana. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliokuwa ni sababu ya sisi kuyafanya kama haya, wazee wetu waliotangulia mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awalipe mema yao, na waliokuwa hai Mwenyezi Mungu awape afya na uzima na umri mrefu katika taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila anayesapoti mambo ya kheri yoyote Mwenyezi Mungu amtakabalie, na Mwenyezi Mungu amzidishie, na Mwenyezi Mungu ambarikie. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Tuko kwenye mada ya kuelezea namna ya kucombine swala, kujumuisha swala. Asli kujumuisha swala ni kuziswali swala za nyakati mbili kwenye wakati mmoja. Asli kila swala imewekewa wakati wake maalumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ina wakati maalumu. Lakini dini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia hii dini ya Kiislamu ni dini nyepesi, ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min harajin, Mwenyezi Mungu hajajalia katika hii dini kuna uzito. Inna dini yusrun, inna dina yusrun, hii ni dini ni nyepesi sana, na mtu haikazi hii dini ila ghalabahu, ila itamshinda. Huifanyii mikazo hii dini wewe mwenyewe, ila itakushinda, itakayoenda nayo pole pole. Katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema faaughilu fihi birifqin, ingieni kwa upole upole, taratibu tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ndo alotuumba sisi na atujua udhaifu wetu, weakness yetu, mapungufu yetu, akaona kuna baadhi ya mambo yatatufanya sisi tutekeleze ibada kwa njia ya uzito sana, na hakuna kitu kizuri na kitu kitamu na kitu bora kama kufanya ibada taa tawia mamzuja bimahabba, umtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa furaha, kwa mahaba, kwa mapenzi. Hatutakiwi sisi tuabudu kwamba fanyeje bwana ni lazima, fanyeje bwana tumelazimishwa, mfanyeje tumekalifishwa, mfanyeje. La, twatakiwa tufanye ibada ilhali ya kuwa sisi twafurahia, ilhali ya kuwa sisi Twapendelea, ili hali ya kuwa sisi twaona raha, ili hali ya kuwa sisi twafurahia. Lakini mambo ya kufanya ibada na wewe huku huna raha, huna furaha, sio malengo ya ibada. Malengo ya ibada, arihna biha ya Bilal, tupumbaze kwa hiyo swala. Manake tukiswali twasikia raha, tukiswali twafurahika, tukiswali twapumbaa, tukiswali twaona kila mazuri. Na kisia ibada zote, ukitoa waona raha kuliko ukipokea, ukifunga wasikia raha kuliko ukila, ukienda hija huhisi, huangalii mimi nimetoa how much, yani kiasi gani mimi nimekitoa, bali waangalia ni sehemu gani mimi nimeitolea. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaondosha kila ile uzito wa katika kufanya ibada, akatuwekea wepesi. Kwa hiyo kuna situation, kuna aina fulani, matukio fulani, mambo fulani, namna fulani, huwa mwanadamu kama anapatikana na uthakili fulani wa kuweza kuattend na kuweza kutekeleza majukumu ya ibada. Sasa Mwenyezi Mungu akaona katika mipangilio maalumu ya kitufikia, akatuwekea namna nyingine. Kivipi? Naam. Wakati tunapokuwa safarini, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia as-safaru qit'atun min al-adhab, safari ni sampuli za katika shida, sampuli za katika matatizo, sampuli katika mazito. Asli ya safari si raha. Sasa tukaekewa kwamba wewe ukiwa mjini una nafasi, mazingira ya kukubali, environment ya kukubali, lakini ukiwa safarini, uko miji ya watu, uko sehemu za watu, pengine hali haikuruhusu kwenda, pengine misikiti huijui iko wapi, ukaruhusiwa uweze baadhi ya mambo kuweza kuyafanya kisafari safari. Moja katika baadhi ya hayo mambo, swala ukapunguziwa, kama ni raka 4 ukafanyiwa 2, kama ni kuswali vipindi vingapi, vipindi 5 ukawekewa vipindi 3, kusudi kupunguziwa. Kadhalika kuna hali ambayo kwamba wewe huko safarini, lakini ni hali mzito, ugonjwa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, yuktabu lilmaridhi walilmusafiri, huandikiwa mema huyu mgonjwa na huyu msafiri, ma kana ya'malani sahihan muqima, yale yote walikuwa wakiyafanya wakati ambao si mgonjwa alikifanya mambo ibada kwa njia gani. Sasa ni ugonjwa umemkataza. Kuna watu mashallahu hawakosi kusoma Qur'ani, kuna watu hawakosi swala za sunna zote. Leo ni mgonjwa, hiyo faradhi hiyo iswali kuwa ni faradhi, zile sunna zote yuandikiwa vile vile. Huyu alipokuwa hako kwenye hedhi alikiswali dhuha, sasa ana hedhi yuapata dhuha yake vile vile. Huyu alipokuwa si mgonjwa alikiswali dhuha, akiswali witri, akiswali qiyamul layli, akiswali qablia, akiswali baadia, sasa ni mgonjwa yuandikiwa thawabu za qablia, baadia, dhuha, zote zile ibada akizifanya wakati akiwa mzima yuwazipata. Na ukiwa safarini hali ni hiyo hiyo. Sasa saa ingine mgonjwa ni tabu miskini. Kuna maradhi tofauti tofauti. Kuna maradhi yamekushika kusimama shida, ni maradhi tu sio ya kuendelea. Naona mimi nikisimama sasa hivi ni swali ya dhuhuri kwa kusimama, ningoje tena alasiri ni swali kwa kusimama, shida sana. Tutakwambia swali sasa hivi, alafu swali ya dhuhuri swali na alasiri. Homa yani panda sana, sisi tutakuuliza hii homa ya kupanda katika wakati gani, baina ya dhuhuri na alasiri, baina magharibi na isha?
Kwa hiyo moja katika sababu ambazo kwamba zimeonekana ni nzito katika sharia ni mtu anapokuwa mgonjwa kutekeleza majukumu yake akiwa mzima. Ikiwa ukiwa mgonjwa wewe hata swaumu umeruhusiwa usifunge. Kwa hiyo na swala umepunguziwa, badala vipindi viwe vitano ukapewa vipindi vitatu. Alfajiri kama kawaida katika wakati wake. Sasa maradhi tutaangalia baina ya adhuhuri na alasiri, wapi wa maradhi yanazidi zaidi, baina magharibi na isha, wapi maradhi yanakuzidi zaidi. Lakini ni maradhi gani ambayo kwamba yanaruhusiwa mgonjwa kuweza kufanya combination, kujumuisha, kuchanganya swala baina ya dhuhuri na alasiri na baina ya magharibi na isha? Asli haifai yani mu'tamad, kauli yenye nguvu katika madhhab ya Imam Shafi hakuna kutanganya kwa ajili ya maradhi, lakini kuna kauli ambayo kwamba Imam Nawawi na wengineo wameichagua ina nguvu, kama alivyosema sahibu Safwat Zubad, fi maradhin qaulun jaliyun wa qawiyun. Katika maradhi pia kujumuisha, kuna kauli iliyokuwa wazi na yenye nguvu sana, yafaa kutumika, yafaa kuifanyia kazi. Ikhtarahu Hamdun, ameichagua hiyo kauli ni huyo Hamd ambaye aitwa Hamdu bin Suleiman al-Khattabi. Huyo amesherehesha kitabu Mukhtasar Sunan Abi Daud, ni mwanachuoni mwenye kutegemeka, amewahi kusherehesha Mukhtasar ya al-Imam Sunan ya Imam Abi Daud. Ameitagua kauli kama hii. Na katika wanavyuoni katika madhhabi ya Imam Shafi walioichagua kauli kama hii kwamba mgonjwa anaruhusiwa kufanya combination, si kupunguza kuswali kamili kamili, lakini badala ya swali ya dhuhuri na alasiri kila mmoja katika wakati wake, la atachagua yeye huyu mgonjwa iliyokuwa sahali kwake yeye. Je, ni kuswali wakati wa dhuhuri achanganye na alasiri, au ni kuchelewesha dhuhuri mpaka ingia alasiri aiswali pamoja na alasiri na magharibi na isha? Ni hivyo hivyo. Ni imam ambaye ni ndo mujaddidi katika madhhabi ya Imam Shafi, al-Imam Sharafuddin Yahya An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Lakini si maradhi yote yanayoruhusika. Maradhi yenyewe ni maradhi gani yanayoruhusiwa kwa mgonjwa kuweza kufanya jamu takdiman au jamu taakhir? Katika maradhi tumeruhusiwa jamaa takdimin au jamaa taakhirin. Anachagua mgonjwa al-arfaqu bihi, lililokuwa jepesi kwake yeye, ni kuswali jamu takdim au ni kuswali jamu taakhir. An talhaqahu mashaqqatun shadida, kwanza iwe ni shida, lau akiswali kila swala katika wakati wake, shida bwana. Ima shida ile yampata kugusa maji, hapo adhuhuri anapotawadha yuwatetema kwelikweli, na alasiri huwa kibaridi kimezidi. Tunakumwambia la, usiwe na haja ya kutawadha wakati wa alasiri. Ukitawadha hivi sasa swali ya dhuhuri uswali na alasiri kabisa. Pia yawe yale maradhi pangine saa ingine yaweza kumfanya hata anaruhusiwa aswali kwa kukaa kwa yale maradhi, sio kwamba maradhi yake ni kushindwa kusimama. Haya maradhi yaliyomshika hata kusimama amekuwa hawezi, na ni maradhi yatarajiwa kupona. Tutamwambia hali kama hiyo waweza kuswali na ukachanganya baina ya dhuhuri na alasiri na baina ya magharibi na isha. Utatagua wewe jamaa takdimin au jamaa taakhirin. Jamaa takdimin ni kuileta swala ya pili kwenye wakati wa kwanza. Jamaa taakhirin ni kuipeleka swala ya kwanza katika wakati wa pili. Yani jamaa takdimin ni kuivuta alasiri ukaileta katika wakati wa dhuhuri, hii yaitwa jamaa takdimin. Ni kuivuta isha ukaileta katika wakati wa magharibi. Nafikiri imefahamika. Ama jamaa taakhiri ni maana jamaa takdimin ni kukusanya kwa kutanguliza. Jamu taakhiri ni kukusanya kwa kuchelewesha.
Yani ni kuichelewesha dhuhuri mpaka ikiingia alasiri ukaiswali pamoja na alasiri, na kuichelewesha magharibi mpaka ikiingia isha ukaiswali pamoja na isha. Na tulieleza huko nyuma jamu takdimin ina sharti zake. Katika shuruti za jamu takdimin tusisahau albadaatu bil ula, ni uanze ya kwanza. Ina maana mimi nikitaka kuswali ya dhuhuri na nikawa nia yangu nikimaliza kuswali ya dhuhuri ni swali na alasiri katika wakati wa dhuhuri, hii inaitwa jamu takdimin. Kwanza lazima nianze na dhuhuri, lazima. Pili ni lazima niwe na uhakika kwamba hii ya dhuhuri niloiswali imeswihi. Kwa maana lao mimi nikaswali ya dhuhuri, baadaye nikasema nasikia kwenda haja, nikakwenda haja, nikatawadha, nikaja nikaswali hapo hapo, ingia haja ndogo mara moja, au nasikia riahi, nikatoa riahi, nikatawadha, nikawa naswali alasiri jamu takdimi. Lakini baada ya kuswali ile alasiri nikakumbuka mimi ile ya dhuhuri nimeswali ilikuwa sina udhu, ina maana na hii alasiri haijaswihi. Tulielezea kule nyuma shurutu jamu takdimi. Kadhalika katika jamu taakhiri tulisema nitie nia mimi ya kuwa mimi lengo langu ni kuiakhirisha hii swala ya dhuhuri mpaka wakati wa alasiri kabla ule wakati haujatoka. Falau tujalie mimi sikutia nia mpaka nikishtuka hii alasiri yaadhiniwa, nikasema nitaswali jamu taakhiri. Tutakwambia waswali jamu taakhiri, lakini huna, utapata madhambi kwa kuichelewesha hii swala bila ya kutia nia, kwa sababu ulikuwa sio nia yako, umejishtukia tu. Sasa haitwi jamu taakhiri, yaitwa qadha. Haitwi jamu taakhiri, yaitwa kwa sababu ulikuwa huna nia kuitransfer hii ya dhuhuri, kuipeleka dhuhuri katika wakati wa alasiri. Hakuna nia maalumu, yani lazima kwamba ati unuilie na waitu haa, lakini iwe ni malengo yako kutoswali wakati wa dhuhuri ni kwa hii ya dhuhuri naipeleka kwenye wakati wa alasiri, kutoswali wakati wa magharibi ni kwa hii magharibi naipeleka wakati wa isha. Hii ndo maana kutia nia ya jamu taakhiri. Lakini katika jamu taakhiri si lazima mimi nimetia nia kuakhirisha adhuhuri ni swali na alasiri. Je, ni lazima mwanzo nianze alasiri kisha ndo niswali adhuhuri? La, ni sunna. Kila sharti katika jamu takdimin ni sunna katika jamu taakhiri. Uzuri mwanzo ni swali ya dhuhuri kisha ni swali ya alasiri, lakini naweza kuswali adhuhuri alasiri kisha nikaswali adhuhuri, kuswali adhuhuri kisha nikaswali alasiri, madamu ni jamu taakhiri. Kwa hiyo katika kuswali kwa ajili ya ugonjwa, narudia tena, yule mgonjwa ataangalia al-arfaqu bihi, jepesi kwake yeye ni lipi, lipi alifanya ambao kwamba kwake yeye litakuwa ni jepesi.
Haufocus na kiti chako wewe, watafuta kiki.
Lile ambalo kwamba ni jepesi ndo atalifanya, kwa sababu maadamu yeye ndo anaupata ule ugonjwa, kwa hiyo yeye ndo anaujua huu ugonjwa umwathiri kiasi gani, huu ugonjwa wamtatiza kiasi gani. Kwa hiyo sisi twamwambia wewe, angalia wakati gani ni mzuri kwako wewe kuswali jamu takdimi au jamu taakhiri. Ikiwa kwako jamu takdimi ni bora, waiona ni nyepesi, utatekeleza vizuri zile swala, basi sisi twakwambia swali jamu takdimi. Ikiwa kwako wepesi jamu taakhirin, twakwambia fanya jamu taakhiri. Kwa hiyo yarudia kwako wewe. Katika jambo ambalo kwamba jingine tunaweza kuchanganya swala ni mvua, lakini si kila mvua, si kila mvua. Pili, si kila mtu kwenye mvua anafaa kuchanganya ile swala.
Na huchanganyi utakavyo wewe. Kuchanganya kwa ajili ya mvua ni mpaka kukamilike hizi sharuti tano. Tusikilizeni kwa makini, manake sisi tunacheza sana na swala. Wakati zikipatikana hizi sharti tano, unaruhusiwa wewe kuchanganya hii swala. Kwanza ni lazima kuchanganya swala kuwe ni kwa jamu takdimi. Ni lazima iwe kuchanganya swala ni jamu takdimi. Namaanisha nini? Yani ni iwe swala ya alasiri nitaileta wakati wa dhuhuri, na swala ya magharibi, swala ya isha nitaileta wakati wa magharibi. Basi siwezi kuwa kuna mvua nikasema a sasa ni ya dhuhuri mimi sitoswali, nitangojea alasiri. Haitosihi kuchanganya huko. Siwezi mimi magharibi kuonyesha mvua nikasema a mimi sitoswali sasa hivi nitangojea isha. Sifai kuchanganya huko. Kadhalika katika sharuti ambayo kwamba ni lazima tuipate ili tuchanganye kwa ajili ya mvua, wujudu al-matar inda al-ihrami bil-ula. Mimi na swali ya dhuhuri mvua yanyesha, lakini mimi na swali ya dhuhuri hakuna mvua. Ni lazima ile mvua ipatikane wakati mimi na swali ya dhuhuri, yani wakati mimi naanza ile raka ya kwanza, mimi nafunga swala na mvua yanyesha. Mvua ikinyesha katikati yake la. Kadhalika wa inda tahalluli, yawezekana mvua yanyesha, hatujaanza kuswali mvua yanyesha, lakini mimi nikatia nia sasa, si mvua yanyesha, kabla hatujaswali, kabla hakujaadhiniwa, mvua yanyesha, mvua lanyesha, nikaendelea na ile mvua, mimi nikafunga swala, mvua yanyesha, kasema afadhali mimi niswali kabisa na alasiri. Raka ya kwanza mvua yanyesha, raka ya pili mvua yanyesha, raka ya tatu mvua yanyesha, raka nne ikisimama sifai tena kuswali baada ya swala. Ni lazima ipatikane mwanzo wa swala na wakati nienda tahalluli, wakati nikipiga salamu, assalamu alaikum, bado mvua yanyesha, assalamu alaikum, bado mvua yanyesha. Hapo nafaa kuinuka kuendelea kuswali jamu takdimi. Wadawamuhu ila alihrami bithania, na iwe itaendelea mpaka mimi nikianza ile alasiri. Lakini assalamu alaikum warahmatullah, mvua yanyesha, assalamu alaikum warahmatullah, mvua yanyesha, lakini nataka kuswali alasiri, mvua stop, na mimi stop. Inapo stop ile mvua, wakati mimi sijaanza au ndio nataka kuanza swala ya pili, sijaingia, sifai kuingia. Lakini mimi nikianza kuswali ya dhuhuri, mvua yanyesha, nikipiga salamu mvua yanyesha, nikianza kuswali alasiri jamu takdimi, Allahu akbar, mvua yanyesha, mara stop, lakini nishafunga swala, endelea, haina neno. Narudia tena, mimi nimeanza kuswali ya dhuhuri, mvua yanyesha, nimemaliza kuswali ya dhuhuri, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, mvua yanyesha. Nimeinuka kuswali alasiri, Allah, nafunga swala, Allahu akbar, mvua yanyesha. Nikimaliza kufunga swala mwenyewe nasoma Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira, mvua imestop, endelea na swala, haina neno. Kadhalika katika sharuti ya kuswali, kujumuisha, kuchanganya swala kwa ajili ya mvua, antusalla jamaatan, usiswali ukiwa peke yako. Sharti yake ni lazima tuwe tutaswali kwa jamaa, lazima, hata kama ni watu wawili watatu, aqallul jamaa imamun wa maamum, lakini ni lazima kupatikane swala ya jamaa, tuswali hali tukiwa twaswali jamaa. Sharti ya nne, antakuna fi makanin baidin, iwe wewe sehemu unaokwenda kuswali na sehemu unaoishi ni mbali, kama alivyosema mwenye Zubad, an yataadha min matarin fi tariqihi, huyo utaudhika Ima kuna kwaweza kusababisha utelezi, au huna mwamvuli, au upepo ni mkali sana naweza kusumua miti, waweza kurusha kitu, lakini upepo umeshartizwa. Upepo ukija wakati wa usiku ndio hatari ya upepo. Sababu giza lingi, waweza kubeba kitu ule upepo usikione kikakupiga kikakuathiri. Mchana hakukuwekwa sharti ya upepo, usiku pepo lingi, swalini magharibi, mswali na isha ikiwa mtaswali jamaa. Mvua nyingi na mwaka mbali na utaudhika kwa matope, utaudhika ima kwa kuteleza au zile tope kukurukia zikakuingia, au hakuwezi kutembeleka, matope mengine yananata yanashika. Mwenye Zubad ameisherehesha vizuri hii, asema kama yajuzu aljamu lilmuqimi, kama inavyofaa kuswali kwa mtu aliyokuwa muqimu, limatarin, yani muqimu si msafiri, kwa ajili ya mvua, lakin maa taqdimi, lakini huku kuswali iwe ni jamu taqdimi. In amtarat, ikiwa ile mvua itaanza kunyesha, inda ibtidai albadia, wakati wa kuanza ile ya kwanza, yani mwanzo wa swala ikianza, wa khatmiha, na wakati wa kumaliza ile swala ya kwanza, wa fi ibtidai thania, na wakati ile mvua ikianza katika swala ya pili. Na hii yafaa liman yusalli maa jamaatin, kwa yule atakayekuwa ataswali jamaa. Usiinuke peke yako, hakuna atakayekujumuisha mwe peke yako sema mimi nitaswali mimi peke yangu. La, yatakiwa uswali na wenzako. Ikiwa hakuna, kama ni peke yako, subiri huko huko nyumbani utaiswali. Sababu ya kuwa wewe umeruhusiwa ni kwamba ni tabu ukirudi nyumbani kuja tena msikitini kuswali jamaa. Lakini kama utaswali peke yako, swali huko huko nyumbani peke yako. Maadamu umeshindwa kutoka nyumbani kuja msikitini, swali peke yako. Huna haja kuifanyia jamaa hii, jamaa kwa ajili ya dharura. Sasa dharura hiyo wewe utaswali vipi ni peke yako? Peke yako ni bora kuswali swala katika wakati wake kuliko kuitanguliza. Asli, ikiwa kwako kuswali peke yako ni bora uswali kila swala kwenye wakati wake kuliko kuswali peke yako kwa jamu ya takdimi. Yule mgonjwa ameruhusiwa kwa sababu mgonjwa hana jamaa. An yataadha min almatari fi tariqihi. Sharti ya tano ni upate ile mvua itaweza kupatia maudhiko ukitembea, na hapo iwe hakuna kivuli chochote, huna mwamvuli, huna gari ya kukupeleka msikitini, ni mbali, waogopea tope, waogopea. Haya ndio masala yalofungamana na kujumuisha swala. Wanavyuoni wengine wakazungumzia kwamba haya lakini ni masala si wote waliokubaliana, ni baadhi wametoa nafasi kwa mwenye kuolewa msichana wametunga wakasema afaa haswa siku ile ya kuingia ndani kujumuisha hizi swala, pambo afute hina, ende akatawadhe aswali, apakwe tena ni tabu, akitawadha dhuhuri aswali pamoja na alasiri, asubiri mpaka isha. Kadhalika kule kuingia ndani kuosha nyele, pata mwanamume saa zote ataka muswali sunna, kuosha nyele ukiosha nyele, akiosha nyele ya dhuhuri aswali na alasiri, akiosha nyele magharibi aswali na isha, apunguze kule kuosha nyele. Kuna suala pengine mtu ataweza kuuliza, niko garini, gari haisimami moja kwa moja. Kwa nini haisimami? Basi madereva wakorofi hawataki kusimama kwa ajili ya kuswali. Nakumbuka swala kama hili niliwahi kuulizwa nikiwa Uingereza kwamba madereva wasema kwamba Tumepangiwa, pengine ukiondoka mahala fulani usisimame mpaka mahala fulani, huruhusiwi kuingia petrol station kwa jambo lolote. Suala nilomuuliza huyu dereva nikamwambia, ukishikwa na haja, akasema hiyo ni dharura, wabidi uieleze ofisi. Nikamwambia kuna haja muhimu wahitajia wewe kushinda kukidhi haja kama haja ya kuzungumza na Mola wako? Kanambia hakuna. Kamwambia na utakuwa hukusema makosa ukimwambia bosi wako kidogo nataka kuingia petrol station, nina haja nataka nijisaidie. Ni haja kubwa. Kwani kuswali sikujisaidia? Sisi kuswali kwetu sio kujisaidia. Naomba nijibiwe hili swala. Kuswali na kukidhi haja, msaada mkubwa ni upi? Labda wewe waudhika kwamba ukiwa umeshikwa na haja ndogo au haja kubwa huna raha, lakini uelewe na wale wampendao Mwenyezi Mungu ikiwa hawajazungumza naye hukosa raha. Sasa tu muhimu ni mimi na wewe tujiulize swala, kipi muhimu kwetu sisi? Twaweza kula ikiwa hatujazungumza na Mwenyezi Mungu? Twaweza kulala ikiwa hatujaweza kuzungumza na Mwenyezi Mungu? Twaweza kustarehe ikiwa hatujazungumza? Iko starehe kwa mtu ambaye hajazungumza na Mola wake? Aweza kustarehe kweli huyo? Aweza kuona raha? Aweza kupata usingizi? Tujiulize. Lakini huyu ni dereva, mimi niko kwenye basi. Basi haisimami alfajiri, itaendelea mpaka ufike kituoni. Nifanyeje? Swali pale pale uliopo, sina udhu, swali bila ya udhu, sikuwekelea kibla, swali hukuwekelea kibla. Kwa nini ni swali? Kwa kutunga ule wakati, then ukifika utailipa. Lakini twawaomba kampuni za Kiislamu, kampuni za mabasi za Kiislamu, madereva wa Kiislamu, tafadhalini pendeni kuswali. Moja katika kinachowasaidia kuepuka na ajali ni swala. Ikiwa kampuni itaondosha gari kipindi cha swala, haswa swala ya alfajiri, watu ndio waswali, nyinyi ndio mwaondosha gari, nini? Mtaka kukimbilia feri? Hamtaki kukimbilia radhi za Mwenyezi Mungu? Na nyinyi madereva msema tajiri bwana, hakuna tajiri kama Mungu. Ya ayuhannasu antumul fuqarau ila Allah wallahu huwal ghani. Kazi hiyo huwezi kubarikiwa, kazi hiyo haiwezi kukukinga wewe na kutokula haramu katika kazi ya watu. Kwa sababu gani? Kwanza, ukijikuta wewe katika swala za alfajiri huna hamu nayo. Tuelewe, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia maneno haya, rakaata alfajiri, zile raka mbili kabla alfajiri, khairun min ad-dunya, ni bora kuliko. Sikiliza hapa kwa makini, khairun min ad-dunya. Sikiliza kwa makini, haya maneno si yangu, mimi najaribu kukutafsiria, sio kwa sherehe. Khairun ni bora zaidi kushinda dunia. Nini maana dunia? Chukua wewe tajiri wa kampuni yoyote, Microsoft, sijui Google, sijui Coca-Cola, sijui hizi kampuni ambazo kila nchi ziko. Lau wewe ukawa tajiri wa hizi kampuni zote, wamiliki Mercedes Benz, Lamborghini, Jaguar, wamiliki sijui Porsche, wamiliki zile kampuni kubwa kubwa zote ulimwenguni wazimiliki wewe, lakini hukuwahi kuswali swala raka mbili kabla alfajiri. Mmoja hamiliki chochote, amewahi kuswali raka mbili, huyu ni bora kushinda wewe. Sasa nikuulize swala, ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kukupa khairu mina dunia, atashindwa kukupa dunia? Ikiwa ameweza kukupa kitu khairu, yani kwa mfano wangu mimi na wewe, haswa mkaaji wa Tanzania, ikiwa mimi nimeweza kukupa dola 100, nitashindwa kukupa shilingi 100 ya Kenya? Ikiwa mimi nimeweza kukupa dola 100, nitashindwa kukupa shilingi 100 ya Tanzania? Haikubaliki kiakili.
Hii ulionipa mkubwa zaidi, pound 100 pound nimekupa. 100 pound pia ni ndogo, nimekupa riali 100 ya Oman. That it is 40,000 Kenya money. Hiyo ni 40,000 ya Kenya. Ikiwa nimeweza kukupa, nitashindwa kukupa shilingi 100 ya Kenya? Sasa huu ni mfano mdogo wa mbali sana. Ikiwa Mwenyezi Mungu ameweza kuniruzuku mimi bora, kitu bora kushinda dunia wa mafiha, atashindwa kuniruzuku dunia? Ikiwa raka mbili kabla alfajiri, je, zile mbili za alfajiri zenyewe? Kwa hiyo ndugu zangu, mashirika ya Kiislamu, kampuni za Kiislamu, kwa nini tupate matatizo katika kampuni zetu? Mara ziungue, mara zianguke, mara kwa sababu swala hatujaipa priority. Mungu awarahamu. Nakumbuka mimi wakati wa gari kampuni ikiitwa Garissa Express, zilikuwa hizi kampuni siku ya Ijumaa zisafiri, na lengo watu wasikose Ijumaa. Kulikuwa na madereva nikiwakumbuka, mmoja ni dereva akiitwa Ali Mbarak. Ikifika wakati wa swala lazima asimamishe mahala tena, na waambia watu, jamanini, atakaye kuswali haya. We fikiria alikipata thawabu ngapi kwa wanaoshuka kuswali kwa ajili yeye kuwasimamishia gari. Na wewe leo ambao waogopa kusimamisha gari kwa ajili ya kuswali, wakosesha watu thawabu ngapi? Bal wajipatia madhambi kiasi gani kwa kuwakosesha watu kuswali? Mimi namkumbuka huyu dereva, simsahau. Mungu amrahamu, Mungu amlipe mema yake. Ilikuwa hapiti wakati wa swala, lazima asimame na hashuki yeye kuswali mpaka atangaze, haya jamaa, tumesimama kwa ajili ya swala. Leo twaondosha gari sisi wakati wa swala. Nakumbuka nilimwambia dereva mmoja wa kwenda Nairobi, nikamwambia pale ukifika Mtitu, badala ya kuambia watu atakaye kujisaidia, waambie watu atakaye kuswali. Asiye swali wewe kwako utakuwa umepata thawabu za kuwakumbusha watu ibada. Atakaye kuswali umepata thawabu fulani ameswali kwa sababu wewe umemsimamishia gari aende akaswali. Kwa sababu kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila mmoja atashuka pale Mtitu. Huyu atashuka atakwenda kuvuta shisha, huyu atavuta sigara, huyu atakakwenda kula mshakiki, huyu ataka chipsi, huyu ataka chai, huyu atakwenda choni, huyu atakakwenda kufanya ibada. Lakini ukisema atakaye kujisaidia, huna thawabu za atakaye kwenda kuswali. Kwa nini ujinyime? Kitu very simple, chepesi sana. Jamanini, tumesimama hapa, atakaye kuswali bismillah. Imefika alfajiri, angalia petrol station, ingiza gari, atakaye kuswali jamanini, tuswali mara moja, tuwahi, hutochelewa dakika ngapi? Lakini mimi na wewe ambao ni abiria, hatuwezi kuswali, hatuwezi kusimamisha gari. Na ukimwambia dereva kusimamisha gari itakuwa ni vita na ugomvi, maanake madereva wengine wa Kiislamu wasikitisha. Afadhali mwambie mimi nitakwenda kujisaidia haja kubwa, kwake atakuthamini kuliko kumwambia mimi nitakwenda kuswali. Mbona bwana, hili basi si la Waislamu. La haula wala quwwata illa billah. Mdanganye. Hukumdanganya kwa kuwa umesema urongo, la, kwa sababu umemwambia bwana, mimi nitaka kujisaidia kidogo, samahani, naomba nijisaidie. So kuswali ni msaada mkubwa, lakini tumekulia kwenye environment kwamba swala haina ulawia, first priority, kipawa mbele kwetu sisi, kwa jamii yetu. Kisha tunataka biashara zetu ziwe mzuri, biashara zetu ziwe na baraka. Fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqauna ghayya. Usitarajie kufaulu itakiwavo mtu ambaye kwamba swala haiko kwenye kipawa mbele. Kwa nini? Kwa sababu hatungewekewa Hatungewekewa katika adhani hayya ala alfalah, njooni katika kufaulu, kisha Mwenyezi Mungu ajalie kufaulu kwa kwenye kwingine. Hujasikia wewe kwamba hija ni kufaulu, saumu ni kufaulu, zaka ni kufaulu? La, ila swala peke yake ndio imewekwa swala ni kufaulu, hayya ala alfalah. Ukitaka ukiwa wewe mwanzo waona hujafaulu, kwa nini? Lam tujad fi dairati alfalah, hupatikani kwenye ule mzunguko wa kufaulu. Kila ukifanyacho sicho, kila ukifanyalo silo, kila ukitendacho hakiwi. Mwanzo jiulize, swala iko namba ngapi katika maisha yako? Usitarajie kufaulu ikiwa swala haiko katika kipawa mbele. Kwa hiyo uko ndani ya ndege, umeomba nafasi, ndege nyingi, ukiomba nafasi, naomba nitaka kuswali, utapewa nafasi. Hii sehemu iko ya kusimama, haswa ndege kubwa. Ukiuliza kibla watakuelekeza, utaweza kuswali. Haikuwezekana, swala ni ya faradhi, swali kwa kukaa, ukifika utailipa. Mlango unaofuatia ni mlango wa kuelezea swala ya Ijumaa, ila tu ningependa nikumbushe ya nyuma. Tumeelezea huku nyuma masala ya jamu takdimi na jamu taakhiri, tukaeleza, nizipitie kwa haraka haraka sharuti za jamu takdimi. Tulisema saba, albadaatu liula, uanze kwa ile swala ya kwanza adhuhuri, jamu takdimi utaswali adhuhuri, kisha ndio alasiri. Jamu takdimi magharibi na isha, muanze magharibi kisha ndio isha. Niyatul jam'i fiha, utie nia ukiwa kwenye ile swala ya kwanza kwamba wewe yani haimaanishi useme nawaitu jamaa takdimin, yani lengo lako baada ya kumaliza hii swala waswali kabisa na alasiri, baada ya kumaliza magharibi waswali kabisa na isha. Baqa'u waqti alula, sharti ya tatu, iwe wewe wataka kuswali ile swala alasiri kwenye wakati wa dhuhuri, bado wakati wa dhuhuri huko. Ama la, wewe ukipiga salamu na alasiri yaadhiniwa, hiyo haitwi jamu takdimi, hiyo yaitwa swala fi waqtiha, waiswali swala ndani ya wakati wake. Yani kwa maana uiswali ile jamu takdimi na umebakia wakati wa kuiswali na ile swala ya pili ambayo yatoshana. Mimi naswali ya dhuhuri na nataka kuswali alasiri. Hapa na alasiri baada dakika ngapi? 20. Na wewe swala mbili zahitaji dakika ngapi? 10. Maana yake kuna 10 extra. Sawa. La zilobakia ni dakika 10 na hazitoshi kuswali swala mbili. Na maana swali swala moja ya pili ngoje wakati wake. Sharti ya nne, almuwalatu bainahuma. Ina maana ukimaliza swala ya kwanza usijishughulishe ila kwa kuingia katika swala ya pili. Kwa maana kusiwe na gap ndefu baina ya swala ya kwanza na swala ya pili. Sharti ya tano, dhannu sihhatul ula, ni mwana hakika kwamba ile swala ya kwanza imeswihi. Kwa maana lau ukiwa na wasiwasi, lakini ile niliswali nikiwa na udhu au sina udhu, niliswali nikiwa kanzu yangu haina najisi. Manake nimepiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, nikaona kwenye nguo yangu najisi, mavi ya kurabu. Haya ni hivi baada ya kupiga salamu au kabla, ndani ya swala? Ina maana ikiwa ndani ya swala ile swala haikusihi. Ina maana mwanzo nitahirishe hii kanzu, kisha ndio niswali tena dhuhuri nipate kuswali alasiri. Dawamu al-udhri ila tamami al-ihrami bithania. Wewe waswali jamu takdimin kwa sababu gani? Msafiri. Mimi naswali ya dhuhuri kwa sababu ni msafiri, nimekuja Nairobi, nimeenda Nairobi, umekuja Mombasa, utakaa siku mbili. Uko ndani ya swala, jamaa amekuja kukwambia bosi, imepigwa simu na kuambia kabisa manake mimi nawahi kutoka. Bosi asema utakaa hapa mwezi. Ina maana wewe usimsafiri tena. Khalas, ukimaliza ufai kuendelea na jamu takdim. Subiri. Simsafiri tena.
Utakaa hapa wiki, si msafiri tena we. Msafiri ni tulielezea ni yule ambaye kwamba ameenda mahala anakaa less than 6 days, isokuwa siku ya kuingia na ya kutoka. Yaani ukikaa 6 days pamoja na siku ya kuingia na ya kutoka, hizo ni 4 days. Ukiongeza na siku ya kuingia na kutoka imekuwa 6 days. Ukiongeza zaidi ya 6 days, wewe si msafiri tena, hufai kujumuisha, hufai kukusuru. Sharti ya saba, alilmu bijawazi aljamii. Je, mimi nafaa kukusuru? Nafaa kujumuisha? Mimi bwana hata mwenyewe sijui nafaa au sifai. Hufai. Kwa sababu gani? Arrukhasu la tunatu illa bilyaqin, rukhsa hazifanywi ila kwa yaqini. La tusaru illa biyaqini, huwezi kuifanya ila kwa yaqini. Au hii yangu ninaokwenda ni safari au si safari? Sina hakika. Hakikisha mwanzo safari au si safari. Hizi ndio sharti za jamu takdimi. Ama sharti ya jamu taakhiri ni mbili tu, niyatu taakhiri wa qad baqiya min waqti alula ma yasauha, ninitie nia kwamba mimi hii ya dhuhuri nitaiswali na alasiri, lakini bado wakati wa dhuhuri uko mwingi wa kutosha kuiswali ya dhuhuri. Adhuhuri kwa mfano, ni mfano, adhuhuri yaisha saa 9, saa 10 kasorobo, mimi nitie nia ya kuiakhirisha ya dhuhuri saa 9:30, lakini saa 10 kasorobo mimi saa 9 baada na dakika 43 ndo basi tatia nia taakhiri. Lao hata utaka kuswali ya dhuhuri haitoshi, haifai. Sharti ya pili, dawamu al-udhri ila tamami salati thania. Mimi nimetia nia taakhiri, kuakhirisha hii swala ya pili kuiswali. Mathalan mimi naswali kwenye boti, meli, nimesimama mwenyewe naswali vizuri, boti brp, imeegesha Mombasa, imeegesha Zanzibar, imeegesha Dar es Salaam, imeegesha Lamu. Na maana mimi nimeshafika kwetu kule ambako wewe ni kwenu, nimefika kwenu, sijamaliza hii swala ya pili, na maana sijamutaakhiri, inakuwa ni qadha, lakini bila ithm, haina dhambi, qadha bila ithm. Au mimi nimekwenda Dar es Salaam, nimetiania na kaa Dar es Salaam siku mbili, naam, nikatiania taakhiri, sawa. Ikifika wakati wa alasiri nikasema mimi siondoki, raha hapa Dar es Salaam nitakaa angalau siku 10. Na maana ule udhuru wa kuamini kwa na nimetiania taakhiri kwa sababu mimi ni msafiri, si msafiri tena, nimeshakuwa mukimu. Nitaiswali ile ya dhuhuri lakini sijamutaakhiri, nitaiswali qadhaan, kwa sababu wakati nilipotia nia ya taakhiri ndikuwa bado mimi ni msafiri. Baadaye wakati umeingia wa alasiri nataka kuswali ya mutaakhiri, lakini nikatia nia kwamba mimi si msafiri tena hapa, siondoki tena, nitazidisha siku. Kwa hiyo itakuwa ni msafiri, ni qadha bila ithm, lakini ma'al karaha. Hizi ndio sharti ya jamu taqdim na sharti ya jamu taakhir. Insha Allahu taala, wiki ijayo saa 2:30, Mungu akituweka hai na uzima, usichelewe, uweko kwenye runinga yako tuweze kukuelezea swala ya Ijumaa. Swala ya Ijumaa ubora wake, ulifaradhiwa lini na sharuti za kupaswa za kulazimu kuswali na Ijumaa. Mungu akituweka hai, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naona kuna masala hapa. Huyu ameuliza suala kusema mbuzi wa hakika ni lazima achinjwe sehemu aliyokuwa mtoto au popote aweza kumchinjia. Sasa mathalan Sehemu aliokuwa mtoto hakuna mbuzi, sehemu aliokuwa mtoto hakuna maskini, sehemu aliokuwa mtoto hakuchinjiki mivua mingi. Waweza kumchinjia popote, si lazima sehemu aliokuwa mtoto. Huyu amesema aomba kujua hizi rakaa mbili tuliosema rakaata alfajiri hii ni zipi zinaswaliwa wakati ikisha kuadhiniwa mwadhini wa pili huku kwetu. Ukiadhiniwa mwadhini wa pili utainuka uswali rakaa mbili, hizi zaitwa rakaata alfajiri, yani ni rakaa mbili sunna ya alfajiri kabla kuswali alfajiri. Na kwa faida sunna kama hizi, sunna iliyothubutu ni kuwa usome raka ya kwanza suratul Fatiha na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili soma suratul Fatiha na qul huwallahu ahad. Lakini ni bora, ni uzuri, si sunna, ni bora, ni uzuri, si sunna ukiwa utasoma Alam Nashrah raka ya kwanza baada ya suratul Fatiha Alam Nashrah na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili baada ya suratul Fatiha Alam tara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil na qul huwallahu. Kwa sababu kuna baadhi ya wanazuoni watuambia man qaraa alam alam katika hizi raka mbili za sunna alfajiri lam yusibhu alam, mwenye kusoma alam nashrah na alam tara, yani raka ya kwanza alam nashrah na qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili alam nashrah, raka ya pili baada ya suratul Fatiha alam tara na qul huwallahu lam yusibhu alam, yani hushikwi na kama una tabia ya magesi, kama una tabia sijui nini, kama una tabia ya kushikwa kichwa, kama una tabia pressure kupanda, sukari, ila zikiwa ni matatizo ya kijinijini, lakini kawaida ukishikilia haikushiki insha Allah taala biidhnillah. Lakini nimekwambia hakuna hadithi, ni tajriba. Wataka fanya, hutaki niachia mwenyewe, hatuna haja kutukanana. Usiniambie imethubutu wapi, nimekwambia kweli hakuna hadithi. Wataka fanya, hutaki niatia mwenyewe. Tusigombane, tusitukanane, tusivundiane heshima insha Allah taala. Kile kipindi cha uliza ujibiwe tutakirudisha inshallah, tutakiangalia wakati mzuri ni upi. Mwenyezi Mungu atupee taufiki inshallah, tutakirudisha kile kile kipindi cha uliza ujibiwe. Kutumia enhela wakati ukiwa umefunga ya haribu swaumu. Kutumia enhela ikiwa umefunga ya haribu swaumu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nimewasahau Tisona, lakini inshallah wiki ijayo tutawapa nafasi ya masala. Juu hapo juu kuna mahali kumeandikwa end.